Allah wa rahimana jamia. Jana tulikuwa tunasoma sharti za kuswihi swala na shekhe amesema ni tano, na jana tukasoma mbili. Ya tatu shekhe anasema wathalithu, na ya tatu alukufu ala makani tahir, ili swala iswihi usimame pahala penye twahara. Huwezi kuwa unataka kuswali ukasimama pahala penye najis wakati sehemu yenye twahara ipo. Kwa hiyo alukufu ala makani tahir ni kusimama pahala penye twahara. Anasema fala tasihu salatu shakhsin, haitoswihi swala ya mtu yulaqi ba'dha badanihi au libasihi najasatun, haitoswihi swala ya mtu ambaye yulaqi ba'dha badanihi, inakutana sehemu ya mwili wake au libasihi au mavazi yake, najasatun, inakutana na najisi. Fi qiyami, ni sawasawa wakati wa kusimama, au kuudin, au ni sawasawa wakati wa kwenda kukaa, au rukuin, au ni sawasawa wakati wa kwenda kurukuu, au sujudin, au wakati wa kwenda kusujudu. Haitoswihi swala ya mtu ambaye akisimama ima mwili wake utagusa najisi au nguo zake zitagusa najisi pale aliposimama kuswali, hiyo swala haitoswihi. Na haitoswihi swala ya mtu ambaye akirukuu, pale anaporukuu anagusa najisi au nguo yake inaenda kugusa kwenye najisi, au akikaa kwenye tashahudi au kikazi kingine anakalia najisi, au wakati wa kusujudu pale anaposujudia akasujudu kwenye najisi. Hizi sehemu zote hizi mtu akigusa akiwa na najisi, zikiwa na najisi wakati yeye anaswali, basi ajue kwamba swala yake haitoswihi. Na haya ni mambo maarufu yanajulikana. Sasa kitu kimoja hapa lazima tuzingatie. Akisema usimame pahala penye twahara, pale uliposimama ndio pawe na tohara. Haina maana kwamba hata hapo mbele yako kama pana mkojo, madhali wewe ukiswali nguo yako na mwili wako havigusi vile vitu, wewe swala yako ni sahihi. Haigusi najisi, swala yako ni sahihi. Mfano wewe umesimama hapa, wewe ndio umesimama hapa, pana mkojo hapa, lakini wewe umesimama huko, ukirukuu unarukuu namna hii, augusi nguo wala nini, sawa. Ukiitadili unaitadili, ukisujudu unasujudu namna hii, yaani mkojo uko hapa kati, sawa. Ukikaa unakaa, bado mkojo, swala yako ni sahihi. Mathali mwili wako na nguo zako wakati wa kusimama au wakati wa kurukuu au wakati wa kukaa, si mwili si nguo zinazogusa hii najisi, wewe swala yako ni sahihi. Swala yako ni sahihi. Kwa hiyo wewe unaweza ukaswali kwenye mswala, kipande cha mswala kule mbele kina nini? Kina najisi. Lakini madhali wewe husujudii pale wala upagusi, wewe umeswalia kwenye kipande cha huku nyuma, swala yako ni sahihi.